Crazy Rocket now available on PMBet.
Amechukua kijiti cha kuinoa timu hiyo, SEAD Ramovic, German Machine ambaye mwenyewe anapenda kuitwa Tanzania Machine, akisema kwamba Yanga hatuna shaka yeyote na Ramovic na ni mwalimu ambaye tuna imani atatufikisha katika nchi ya ahadi. Juma Shabani Wakala. Wananchi, ndoto yao kubwa ukiachana na msimu uliopita, msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanavuka katika yale mafanikio ambayo waliyapata msimu uliopita katika michuano ya klabu bingwa, maana ya robo finali.
Naam.
Na baada ya kuondoka Miguel Gamondi amekuja German Machine SEAD Ramovic, kwamba unaiona sasa nafasi ya kile ambacho Yanga wanakiona kwenye nchi ya ahadi kufika nusu finali wakiwa na Ramovic kama ambavyo afisa habari anazungumza.
Tuwape muda kwa sababu mi huwa naamini zaidi makocha wanapaswa kuweza kupewa muda, si ndio?
Yeah.
Alikuja hapa kocha Nabi aliomba miezi 3 akiwa tayari amekaa na timu kwa almost zaidi ya miezi 4 mpaka 5, lakini baada ya kuongezewa wachezaji wapya kwenye upande wa kikosi aliomba miezi 3 kwa ajili ya kwenda kuitengeneza timu yake.
Yes.
Lakini pia hata baada ya Young Africans pia kuweza kumsajili Miguel Gamondi, pia naye alihitaji muda kwa sababu kama mnakumbuka Young Africans walicheza zaidi ya michezo 5 mpaka 7.
Yeah.
Kama mnakumbuka vizuri walikuwa wanashinda kwa ushindi wa goli 1-1. Ukianzia kwenye mechi yao ya wiki ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs walishinda goli 1, ikaja kwenye mechi ya Azam no Singida wakashinda pia goli 1, mechi no yes na Azam
Ndio. Nani Yanga? Yanga walianza dhidi ya Coastal kwanza. Coastal Union.
kipindi cha Gamondi kwenye ngao ya jamii walianza na Azam wakashinda goli 1, walishinda goli 2, goli alikuja akapiga Stefan Aziz Ki.
Kipindi cha Gamondi.
Mechi iliyofuata dhidi ya Simba hawakufunga goli. Baada ya hapo wakaja pia baadhi ya mechi za mashindano ya hapa mwanzo walikuwa wanashinda goli 1-1, lakini baadaye nadhani timu ilivyokuja kuweza kujipata wakaanza kushinda ushindi mkubwa wa magoli 5, 3, 2.
Wakajipata. Kubwa.
Lakini baada ya hapo pia mwalimu alikuwa anahitaji kuweza kupatiwa muda mzuri. Kwa hiyo naamini hata kwa SEAD Ramovic anahitaji pia kuweza kupatiwa muda. Ndo kwanza ana mwezi mmoja tangu aweze kujiunga na kikosi cha Young Africans, anahitaji kuweza kufanya maboresho mengi kwenye upande wa timu, na hasa ukiangalia fiziki ya kwa upande wa wachezaji amekuta ikiwa iko down sana. Ndio maana baada ya kuingia yeye aliomba pia aweze kupatiwa mwalimu wa utimamu wa kimwili, na amekuja hapo Bwana Mustafa, na namna ambavyo tunaona namna ambavyo amekuwa anajaribu zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuwapambania wachezaji, kuwarudisha fitness zao kuwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwezi tayari ushatimia, akishapata na mwezi wa pili akapata na mwezi wa tatu, na mimi tunaweza tukajua sasa ni aina ya walimu wa aina gani ndani ya Young Africans, anawafaa ama ni sehemu aliyoenda kwamba ni viatu vikubwa kuliko miguu yake, kwamba kuna namna ambavyo anaweza akawa amepwaya kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Aina gani? Yes. Hawafai.
Lakini kwa sasa hivi itakuwa kiukweli ni mapema sana kuweza kumhukumu, si tu kwa upande wa SEAD Ramovic.
Yes.
Nishai kuzungumza pia hata kwa upande wa Fadlu, nikasema hebu tumpeni kwanza miezi 6 kwanza akae na timu ya Simba, kwa sababu imetoka kwenye pressure kubwa.
Yeah.
Misimu mitatu hajafanikiwa kuweza kutoa ubingwa. Kwenye misimu mitatu alifanikiwa tu kuweza kuchukua ngao ya jamii moja. Kwa hiyo timu bado ipo kwenye pressure, na hata wachezaji wengi ambao wamesajiliwa wengi wao hawana experience hiyo. Mwanzo wakati nazungumza watu wengi walikuwa hawanielewi, lakini kwa sasa hivi wameanza kuona pia wale wachezaji ambao mwanzo tulikuwa tunaona ni potential, ni wachezaji muhimu kwenye upande wa kikosi, performance pia zimeanza kufanyaje, zimeanza kupungua.
Yeah.
Wachezaji kama kina Jean Charles AHOUA, wachezaji kama kina Deborah Fernandez, unaona namna ambavyo yes upepo umekuwa unafanyaje, unakatika, kina Leonel Ateba.
Mavambo.
Kwa hiyo Fadlu naye pia anapaswa pia kuweza kupewa muda, si tu kwa upande wa Ramovic, hata na Fadlu naye pia anapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kupewa muda.
Yes. Pewa muda.
Fadlu tutaanza kumhukumu baada ya kumalizika kwa dirisha dogo la usajili, kwa sababu amekaa kwenye madirisha yote mawili akiwa na kikosi cha Simba.
Yes. Cha Simba.
Kwa upande wa Ramovic ndo kwanza analielekea dirisha dogo,
Yeah. Na angalieni Ramovic alikuta Yanga ikiwa katika hali gani?
hali mbaya.
Na ameanza na nani mechi yake ya kwanza?
Yes, kwa hiyo ukitaka kulitambua hilo unaweza ukaona mpaka sasa hivi yupo kwenye upande wa hali gani.
Wewe unampa muda gani? Wewe kama wakala Juma Shaban.
Miezi 3.
Kwa huu tunautoa huu wa 11.
No, tunauhesabia.
Kwa hiyo tuna asili tushamtoa kwenye mmoja, kwa
Yaani tumwache sasa hivi mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili.
tumwache mpaka mwezi wa pili.
Mpaka mwezi wa pili.
Wa pili mwishoni.
Katikati.
Katikati. Kwa hiyo tumwache kwanza yetu ya makundi iishe. Na hapa ana mechi kama tatu za ligi. Ana Mashujaa, Anatoka kucheza na Mashujaa mwezi huu.
3 4. Okay, ndani ya mwezi huu, si ndio? Mashujaa anakuja na Dodoma
Kuja na Dodoma, anakuja tena na mechi Dar es Salaam.
kuna mechi ya tatu ya.
Mechi ya tatu baadaye anasafiri, anacheza tena na TP Mazembe.
Okay.